Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ndugu watazamaji, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa bado tumo ndani ya siku za huzuni kubwa sana katika yale yanayopita huko Gaza, watazamaji wetu watatusamehe kidogo kwa sababu wakati huu tutakuwa tuna taarifa nyingi za kutoka huko, na hii lengo letu ni kuwataka wale watazamaji wetu wasipotoshwe na taarifa ambazo zinatolewa na vyombo vya magharibi ambavyo vinatoa taarifa za upande mmoja tu na taarifa ambazo zimepotoshwa na zilizokuwa na propaganda nyingi zinazowapendelea Wazayuni. Ni kwa sababu kwamba kinara wa mauaji yanayofanyiwa Waislamu na Wakristo wa Gaza ni Marekani. Kwa hiyo inapokuwa jambo linaongozwa na Marekani, Ulaya ya Magharibi yote, kwa maana ya kwamba unapozungumza Ulaya ya Magharibi unaza kinara wao ni Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Hispania na nchi zote zile zote zinakuwa nyuma ya Marekani. Kwa hiyo katika jambo hili la Gaza ni Marekani na Ulaya Magharibi wote wako kitu kimoja, na China na Urusi na mataifa ya Kiislamu yako upande mwingine. Kwa hiyo tunaomba kwamba tuendelee na kukupeni taarifa hizi ili muweze kufahamu kipi kinachoendelea katika Gaza siku hadi siku. Kilichotokea hivi sasa katika mwendelezo wa vita na katika kuamini kuwa wanaoendesha vita hivi na kuchochea mauaji ya Wafalestina ni Marekani, Baraza la Mahusiano ya Kiislamu la Marekani, The Council of American Islamic Relations, limeijia juu serikali ya Rais Joe Biden wa nchi hiyo kwa kile kililolitaja kuwa ni mchango amilifu wa serikali ya Washington katika mauaji ya kimbari yanayofanywa na utawala haramu wa Israel dhidi ya Falastini wa ukanda wa Gaza. Ibrahim Hooper, mkurugenzi wa Baraza la Mawasiliano ya Kiislamu la Marekani, amesema katika taarifa kuwa hatua za Biden zitachafua itibari ya kupaka matope sura ya Marekani kitaifa, kimataifa hivi sasa na katika vizazi vijavyo kadhalika. Hooper amesema ukweli kwamba Rais Biden amekiri kuwa hakutoa mwito wa usitishaji vita katika mazungumzo yake ya karibuni na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameanika dhati ya ukatili wa utawala wake na mtazamo wake usio wa kiadilifu kwa mauaji ya kimbari yanayoendelea huko Gaza. Amesema idadi ya kuogofya ya Wafalestina waliouawa huko Gaza inatosha kuwa kidhibiti kinachohitajika ili kutambua ukweli mchungu wa kuwepo mauaji ya kimbari katika eneo hilo la Wafalestina lililo chini ya mzingiro. Baraza la Uhusiano la Kiislamu la nchini Marekani limewataka Wamarekani na matabaka yote waishinikize serikali ya Biden ichukue hatua za kivitendo kukomesha chinja chinja, mauaji ya kimbari na maangamizi ya kizazi cha Falastini. Biden alikuwa na mazungumzo siku ya Jumamosi ya tarehe 23 Desemba na Netanyahu, lakini pamoja na mambo yote waliyozungumza hakukuwemo ndani yake swala la usitishaji wa vita. Taarifa ya kundi hilo inaongozwa kwa kutetea haki za Waislamu nchini Marekani imekuja wakati huu ambapo utawala wa Kizayuni unaendelea kufanya jinai na mauaji ya kinyama huko Gaza na katika ukingo wa Magharibi wa mto Jordan. Mapema tarehe 25 Desemba 2023, mwanzoni mwa wiki, utawala wa Kizayuni umeua shahidi wa Falestina zaidi ya 70 wakiwemo watoto wadogo na wanawake wajawazito katika shambulizi la anga dhidi ya kambi ya wakimbizi ya Al-Maghazi katikati mwa Gaza. Utawala huo pandikizi ambao umeua shahidi wa Falestina zaidi ya 20,600 huko Gaza tokea Oktoba 7, 23 mpaka sasa umeshambulia pia mji alikozaliwa Nabii Isa alayhi salam wa Bethlehem, maarufu kama Bethlehem katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan huko Falastini, siku ambayo mazazi ya Masihi Isa bin Maryam alayhi salam, mtume Mwenyezi Mungu, yakiadhimishwa kote duniani. Aidha, usiku wa kuamkia Jumatatu tarehe 25, wanajeshi makatili wa Israel mbali ya Bethlehem walishambulia pia maeneo ya Nablus, Jericho na Ramallah. Aidha, asubuhi hiyo hiyo ya siku ya kuzaliwa Masihi mwana wa Maryam inayosherehekewa na waumini wa Kikristo duniani kote, askari wa Israel wameshambulia mji wa Jenin ambako wamewakamata makumi ya vijana wa Kifalastini na kisha kumpiga risasi kwa kumuua kijana mmoja wa Kifalastini aliyesukiwa kuwa na umri wa miaka 17. Mbali ya kuua watoto wachanga, kina mama wajawazito, pia wanafanya uporaji wa kuiba mali za Gaza. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na mkuu wa ofisi ya upashaji habari ya harakati ya mapambano ya Kiislamu Hamas, amesema kuwa mbali na jinai zao nyingine kama za kuua watoto wachanga, wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wanafanya uporaji pia wa mali za Wapalestina wakati wanapokuwa wamezivunja nyumba hizo na kuingia ndani. Televisheni ya Al-Mayadin imemnukuu Ismail Al-Thawabita akisema hayo na kuongeza kuwa hivi sasa wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wanafanya uporaji huo katika nyumba za wakazi wa kaskazini mwa Gaza na wanawalazimisha wakimbizi wa Palestina kuwapa kila walichonacho kwa kutumia mitutu ya bunduki. Amesema kuna karibu wakimbizi milioni 1 wa kaskazini mwa Gaza wanaoishi kwenye mazingira magumu sana, huku wakikabiliwa na majanga mbalimbali ya kibinadamu. Mkuu huyo wa ofisi wa upashaji habari wa Hamas ameongeza kuwa hospitali za Gaza hazina uwezo tena wa kupokea majeruhi na wameitaka Misri na nchi nyingine za Kiarabu kukubali kupokea majeruhi wa Falastini kuingizwa katika nchi yao. Vile vile ametoa mwito wa kufunguliwa haraka kivuko cha Rafa na vivuko vingine vya kuingia na kutoka huko Gaza, huku akisema kuwa utawala wa Kizayuni unaendelea kuwashambulia wahudumu wa afya, mahospitali na vituo vingine vya matibabu katika ukanda wa Gaza. Kabla ya hapo, Ashraf Al-Qadar, msemaji wa Wizara ya Afya ya Falastini huko Gaza, amesema kuwa hospitali ya Al-Uda ya eneo la Jabalia huko kaskazini mwa Gaza imezingirwa na wanajeshi makatili wa Israel tangu tarehe 5 Disemba hadi hivi sasa. Amesisitiza kuwa hakuna chochote kinachoingia kwenye hospitali hiyo kutokana na mzingiro huo wa wanajeshi wa Zayuni, si chakula, si maji na si chochote. Wakati ndani ya hospitali hiyo mna wagonjwa takriban 240 ambao wanahitaji msaada. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema Israel inazidisha mapambano yake dhidi ya Hamas katika siku zijazo. Aliwaambia wanachama wa chama chake kwamba alitembelea Gaza mnamo tarehe 25 asubuhi, siku ya Christmas, na kwamba operesheni za kijeshi za Israel katika ukanda wa Gaza haijakaribia kumalizika. Maoni yake yanakuja siku chache baada ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani kusema Israeli inapaswa kupunguza makali ya mashambulizi yake. Vita kali vilianza tarehe 7 Oktoba baada ya wanamukawama wa Hamas kuongoza mashambulizi baya la kushtukiza katika maeneo yanayokaliwa na Israeli. Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas ilisema Jumatatu kwamba Wapalestina 20,774 wameuawa katika mashambulizi ya Israeli tangu wakati huo. Siku ya Jumatatu tarehe 24 Disemba, aliambia mkutano wa chama chake cha Likud kwamba wanajeshi aliokutana nao katika ziara yake ya Gaza wameitaka Israel kuendelea kupigana. Wote waliniomba jambo moja tu, kwamba tusimame kidete na kuendeleza mapambano hadi mwisho. Kwa hiyo hatukomi, tutaendelea kupigana na tunaimarisha mapambano katika siku zijazo, yatakuwa ya muda mrefu na hayajakaribia kumalizika. Hii ni kauli ya Netanyahu kwamba wao wamekusudia na wanaendelea kukiangamiza kizazi cha Falastini na kuteketeza kabisa kwa nia ya kutaka wawamalize wa Falastini na kuichukua ardhi yao. Katika dunia hii ni mataifa machache sana yaliyojitolea kusaidia Wafalastini. Kuna kundi tu la Lebanon, Hezbollah, kuna Ansarullah wa Yemen, kuna Iraq vile vile, na kuna Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Ndio mataifa hayo manne yanayozidi kuendelea kuwasaidia. Lakini tukumbuke kwamba wale ambao wanaisifu Yahudi kwamba ni nchi kubwa, ina jeshi ambalo ni la hatari sana, jeshi ambalo haliwezi kushindwa. Hivi sasa ina miezi mitatu jeshi hili bora sana duniani linapigana na kikundi, sio serikali. Linapambana na kikundi ambacho kinatawala eneo lisilozidi Dar es Salaam. Jeshi hili kubwa na zuri kuliko yote duniani lina msaada wa kutoka Marekani, Uingereza na nchi zote za Ulaya, nchi za majambazi wa Ulaya zote zinawasaidia Mayahudi kupambana na kundi ambalo wanasema ni la wahuni, ambalo ni kundi dogo tu. Kuwaje kama Waislamu kwa serikali zao wangeweza kushirikiana wakatoa msaada wakaingia kwa pamoja kupambana nao, ingekuwa vipi?
Kama ingekuwa kundi hili ni dogo na la kudharauliwa, ni vipi miezi mitatu? Israeli mwaka 67 ilipambana na mataifa matatu, Misri, Jordan na Syria, na walishinda katika muda wa siku 6. Leo wana miezi mitatu takriban, tunakwenda kutafuta siku ya 80 kuendelea, bado hawajaweza kupata ushindi waliokuwa wakiutarajia. Kwa hiyo si jambo la maskara wala si kitu kidogo kama ambavyo baadhi ya watu wanataka ifahamike hivyo. Bado vita ni vikali na bado sasa hivi kuna tishio kubwa zaidi linakuja, ambapo Iran inajipanga kwa ajili ya kuishambulia Israel kulipiza kisasi cha kuuliwa mshauri wake wa kijeshi aliyoko kule Syria. Kwa mujibu ya ripoti zilizopatikana, mpango huo utashuhudia kuachiliwa. Wakati huo vyombo vya habari vya Israel na Kiarabu vinasema kuwa Misri imependekeza mpango wa kusitisha mapigano kati ya pande hizo mbili. Kwa mujibu wa ripoti, mpango huo utashuhudia kuachiliwa kwa awamu kwa mateka wote wa Israel na idadi isiyojulikana ya wafungwa wa Kipalestina wanaoshikiliwa katika jela za Israel kwa muda wa mwezi mmoja na nusu, na hivyo kuhitimisha kusitishwa kwa mashambulizi ya Israel. Halikadhalika, habari nyingine ni kwamba kuna makamanda wa mukawama wamewatia mbaroni majasusi wa utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza baada ya kuchunguza nyaraka za usalama walizozichukua pale walipofanya operation ya Kimbunga tarehe 7 ya Oktoba. Kwa mujibu wa kituo cha habari cha Palestina, kitengo kimoja cha idara ya usalama ya mukawama cha Palestina imetangaza kuwa makamanda wa mukawama walipata nyaraka za stratejia zinazojumuisha taarifa nyeti za kiusalama kuhusu shirika la usalama wa ndani la utawala wa Kizayuni Shabak inayowasiliana na majasusi wake katika ukanda wa Gaza na jinsi majasusi hao wanavyofanya kazi ya ujasusi kwa maslaha ya Wazayuni. Jambo hili limekuja kufahamika wakati majeshi ya wanamukawama walipoivamia Israel, iwe ni Israel, lakini sisi tunajua kwamba ni ardhi ya Falastini ambayo imegeuzwa jina na kuitwa Israel. Katika siku hiyo Wafalastini waliingia katika vituo vya kijeshi na wamepata nyaraka za siri zinazoonyesha ni nani na nani ambao ni majasusi wanaoifanyia kazi serikali ya Kizayuni ndani ya Gaza, na kwa msingi huo wameyapata majina yao na wamewakamata majasusi hao. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, utawala wa Kizayuni ambao ulianzisha hujuma za kikatili mjini Gaza kwa lengo la kuiangamiza makundi ya mukawama Palestina ikiwemo harakati ya mukawama ya Kiislamu ya Hamas na kwa lengo la kuwakomboa mateka wake, haujaweza kufikia malengo yake hayo hata baada ya kupita wiki kadhaa za jinai zake katika eneo hilo, na badala yake kuamua kuzungumza na makundi hayo ya Kipalestina. Tumewahi kusema hapa kwamba Mazayuni wameshindwa katika malengo waliyokusudia kijeshi. Walichoweza wao ni kuua raia, na hilo hatuwezi kulikataa kwamba raia wengi wamekufa na wote ni mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, wako katika ulimwengu mzuri, wako katika furaha na katika sherehe mbele ya Mola wao. Pamoja na hayo, Tel Aviv imeshindwa kukomboa mateka na haitakuja ikafika siku ambapo Mazayuni wataweza kuimaliza Hamas. Kila siku moja wanapoua watu wanaongeza kundi la wanamukawama wa Hamasi wengi na mamilioni kwa maelfu. Watu 20,000 waliouawa katika eneo dogo tu, kwenye ukanda mdogo sana ambao hauwezi kuzidi Dar es Salaam. Katika hao watu ni msiba umewakuta Wafalestina wote walioko ndani ya Falastini na wale walioko nje, msiba umewapata. Kuna mtu ambaye mwanaye amekufa, baba yake kafa, ndugu yake kafa, rafiki yake kafa, shangazi yake kafa, baba yake, na kila mtu amepata msiba huo. Na wote hawa wana kisasi na Maisraeli. Badala ya kuwa ndio wanatengeneza kupata suluhu, bali wao ndio wanakuza lile tatizo. Wanalikuza tatizo kwa kuzalisha watu wenye chuki, watu walio na haki ya kuwalipiza kisasi kwa miaka mingi ijayo. Hakuna lolote litakalotokezea zaidi ya kuwa Mafalastini watapata nchi yao siku mojawapo, na hiyo ndio historia ilivyo mahala pote. Waingereza wamekuwa wakitawala nchi zote takriban. Wametawala India kwa miaka chungu mzima. Wabelgiji wametawala Kongo na kuiba. Wamekuiba mali za Kongo kwa muda wa miaka 80 na kuua zaidi ya watu milioni takriban 20. Lakini mwisho wa siku waliondoka. Kila mahala walipokwenda kuiba na kuwadhulumu watu na kuwanyanyasa katika nchi zao, mwisho ulifika.
Na Mazayuni ipo siku wataondoka katika ardhi ya Falastini na Wafalastini watarudi na tutaswali katika Kudsi tukiwa huru, Mayahudi wakiwa hakuna. Pamoja na hayo, kujitakia makubwa Tel Aviv katika mazungumzo ya kubadilishana mateka kumepelekea kufeli mara kadhaa mwenendo wao huo na hivyo kuanzisha tena jinai zake za kinyama dhidi ya raia wasio na hatia wa Gaza. Wamekuwa wakifanya kiburi kwamba hawawezi kuzungumza na Wafalastini, lakini sasa waliomba na mazungumzo yanaendelea na mapendekezo yako mezani, na wameshaanza kujitabiria wao wenyewe Mayahudi kwamba karibu siku zitafika basi mambo yatakuwa mazuri, tutakubaliana, na hali ya kuwa bado hawajatangaza kilichokubaliwa. Lakini vile vile kuna tatizo ndani ya Israeli. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anashinikizwa na raia wake ambao ndugu zao, familia yao wametekwa katika mateka, awarejeshe. Na maandamano yanafanyika kumtaka Netanyahu asimamishe vita hivi, aingie katika mazungumzo ili watu wao wapatikane na salama ipatikane. Lakini la tatu, watu wengi wamekwisha hama kutoka Israeli. Watu wengi mazayuni waliokuwa wameokotwa okotwa nchi mbalimbali kupelekwa pale wamekwisha kimbia kwa sababu si mahala salama kwa maisha yao. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne ni kwamba Israel haina njia ya kuweza kuwapata mateka kwa misingi ya vita, na lipo eneo ambalo wanakusudia kwa muda wa miezi 3 sasa ili waweze kuingia, lakini wanakutana na upinzani ambao wanalazimika kurudi nyuma na kuanza kuongea na Wapalestina waliokuwa wakiwaita kuwa ni magaidi. Watu wanaopigania nchi yao wanaitwa magaidi, lakini hao hao magaidi leo imelazimu kuwaita, kuzungumza nao ili kuweza kupata solution ya matatizo yaliyopo. Huo ndio uhakika wa mambo ulivyo. Si kweli kabisa kabisa kwamba Mayahudi hawashindiki. Na vita hii kudumu kwa muda wote huu ni kwamba Gaza ni jela, ni gereza. Gaza ni gereza, hakuna mahala popote pale watu wanaweza kupeleka misaada, watu wanaweza wakaingiza vifaa kuwasaidia. Hakuna njia ya kufanya hivyo. Laiti kama Gaza ingekuwa ni nchi ambayo ina uhuru wa kupokea vitu bila kupitia kwa Mayahudi, kwa sababu Gaza huwezi kuingia bila kuwa umesachiwa na Mayahudi. Hamwezi kutoka isipokuwa umesachiwa na Mayahudi. Gaza hakuna maji, hakuna umeme, hakuna mawasiliano. Mawasiliano yote haya lazima yatoke kwa Mayahudi. Na bado kikundi kidogo tu wanashindwa kwa miezi 3 kushindana, na wanasaidiwa na dunia, bado wanashindwa. Kuwaje kama ingekuwa Waislamu wote, ni serikali zote zimeingia kupambana nao? Mayahudi si chochote na si lolote. Hawa wanapigania haki, ni mashahidi, na ipo siku kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu watashinda. Tuzidisheni maombi katika ibada zetu zote, Waislamu na Wakristo wote kwa pamoja, wale ambao Wakristo ambao wanafahamu kwamba mauaji, kunyanyasa watu, kuiba mali zao, kuiba viungo vya binadamu, kuua watoto, kuua kina mama ni haramu, na wala hakuna Yesu hata mmoja aliyewahi kuja akafundisha mambo haya. Kama haya mambo ambayo yamezungumzwa na Papa, kuwataka viongozi wa dini ya Kikristo wawabariki mashoga, mahanithi wale. Wako mapadri waadilifu hata katika nchi yetu wameshatoa matamko kwamba hawako tayari kufuata anayosema Papa kwa sababu ni mambo ya haramu, ni mambo ambayo hayamo katika maandishi. Hii ndio tatizo ambalo liko kwa upande wa ndugu zetu wa Kristo. Wanaacha kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanakwenda kumfuata mtu. Yule mtu amekuwa ni mtu mzima, ni mtu mzee, ni mtu mgonjwa. Analopoka tu maneno yote anayotaka kuyaropoka. Anafuata vile ambavyo Wamarekani wanataka. Wamarekani wanataka dunia nzima iwe na mashoga. Wanataka dunia nzima serikali zitawaliwe na mashoga kama hivyo walivyo Mayahudi. Kuna mayashoga wanakwenda kupigana katika uwanja wa vita huku wamevaa pampers wanaharisha. Hii ni hali ambayo inatisha, na Papa anaunga mkono jambo kama hilo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo watu ni lazima mlifikiri na muwe waadilifu. Mlifikiri kwa uadilifu kwamba si hakika kwamba hawa ni watu wa Mungu, hawa sio watu wa Mungu, hawa ni watu wa shetani. Shetani ndio anayeweza kufanya mambo kama haya. Hakuna Mwenyezi Mungu ambaye ameagiza mambo kama haya. Tuungane wote kwa pamoja kuomba salama, kuomba amani, na amani haiwezi kupatikana bila haki kupatikana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.